Habari mtongo nguvu, karibu katika channel yangu hii na janja ya Kill M Sports ama Kill News, channel namba moja ambayo inakupa taarifa zote, update zote za kimichezo ambazo zitakazokuwa zinatokea kila kona Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Zote utakuwa unazipata hapa hapa kupitia channel yako hii na janja ya Kill M Sports ama Kill News. Cha msingi tu ni kuombe hapo chini ya hiyo video yako kuna maandishi yaliyoandikwa neno subscribe, tafadhali kama maandishi hapo click mara moja, kisha washa kengele inayotokea hapo mbele. Kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma.
Habari mtu wangu nguvu, karibu katika channel yangu hii pendwa na janja ya Kill M Sport ama Kill News, channel namba moja ambayo inakupa taarifa zote, update zote za kimichezo ambazo zitakuwa zinatokea kila kona Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Zote utakuwa unazipata hapa hapa kupitia channel yako hii pendwa janja ya Kill M Sport ama Kill News. Pia nikushukuru sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe katika channel hii hapa. Kama bado ni wakati wako huu sasa. Hapo chini ya hiyo video yako kuna hayo maandishi yaliyoandikwa neno subscribe, tafadhali na kuomba maandishi hapo ya click mara moja, kisha uwashe kengele zinatokea hapo pembeni. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma, usio? Kama inavyofahamika sasa hivi tunaelekea katika dirisha kubwa la usajili, na sasa ni zamu la vilabu kuonesha jeuri ya fedha, jeuri ya kuwasajili wachezaji wa kimataifa, wachezaji wenye hadhi, au sio? Na kwa taarifa ambazo nimezipata muda huu hapa hivi, na hii sio tetesi, hii ni rasmi tena, deal done, ni kuhusiana na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuwa wamekamilisha usajili mmoja hivi hapa barani Afrika. Ni kuhusiana na inaambiwa hivi rasmi, klabu ya Simba imekamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji wa klabu ya ASEC Mimosas ya pale nchini Ivory Coast Serge Pokou kwa mkataba wa miaka 2, au sio bana? Kumbuka huu ni usajili wa tatu kufanywa na wekundu wa Msimbazi Simba, ambazo tetesi zimekamilika rasmi. Klabu ya Simba imekamilisha usajili wa kiungo wa kimataifa Ivory Coast, na kiungo huyu ni mshambuliaji wa ASEC Mimosas ya pale nchini Ivory Coast. Amesaini mkataba wa miaka 2 kuwatumikia wana Msimbazi, au sio bana? Kuelekea msimu wa 2024 2025 tutakuwa na Serge Pokou, mchezaji huyu hapa wa kimataifa kasaini mkataba wa miaka 2 kuwatumikia miamba hawa hapa wana Msimbazi, au sio? Hakikisha tayari umesha subscribe kwa channel yako hii na janja ya Kill Sports ama Kill News, utapitwa na taarifa yote, update yote kuhusiana na mambo ya kimichezo.